Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa. Endelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo.
Taarifa za yani breaking news, waliokosana wamerudiana. Kanyare na Marion Naipei ndo hawa pap wako pamoja.
Anaitwa nani? Naipei. My best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya kwa Radio Jambo. Anaitwa nani? Anaitwa ule anachezaga vipindi. Wibronda. Anaitwa? Wewe Wibronda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wibroda ananitukana, hey, Kanyare anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wibroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulia manguo. Lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo. Inatoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja.
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za Sunday tatu. Unajua huyu hana nguo. Ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulia nguo ngapi? Ingani na gani?
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita?
Paka ya msituni.
Paka ya msituni. Endelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo. 1 2 3 4 5 6. Hii usiende kukunywa pombe. Aya, shika hii, hii ni 6,000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa. 3,000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini.
Guys, hey, so nataka utulie pale nikuelezee kwa nini Kanyare ameenda akatafuta Naipei akamrudisha tena kwa kanisa. Maana hizi ni za ndani kabisa. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment. Na welcome guys to BIGY TV. Good morning, good afternoon and good night, na depend na time yenye unaniwatch na mahali ambapo unaniwatch. Karibu sana. So guys, kuna juzi tuliona Kanyare na Naipei walikosana vibaya sana. Kanyare na Naipei walikosana vibaya sana na mpaka ikapelekea Kanyare mwenyewe akakuja akaita Naipei paka ya msituni, paka ya msituni, baki msituni. Na leo ndo amekuja kuexplain kwa kanisa mbele ya watu ni kwa nini aliita Naipei paka ya msituni. Sababu Naipei wakati amemuita pale mbele akakuja akaelezea pastor, kwa nini uliniita hivyo hata kama tulikuwa tumekosana? Hata kama tulikuwa tume break up, hata kama tulikuwa tumeachana, ni kwa nini ukaniita ukareact hivyo mbio mbio ukaniita paka ya msituni? Na Kanyare akakuja kuelezea, mimi nilikuita paka ya msituni kwa sababu niliona unakunywa pombe, unalewa zaidi pale kwa TikTok na unaonyesha watu kwamba hauja change. Unaona?
Sawa, unanijua as long as sijatrend mtandao, lakini as long as you know me, I'm Joy. Sawa, hakuna no way you can dress Marion mbele yangu na nakusikia. Sawa, nimenyamaza all respect yenye tuko nayo mi juu ya Marion. Sawa, Marion mwenyewe ametaka kukusikiza, ndio maana nikafunga mdomo wangu kinywa. Kawira, jifunze kunyamaza. You had all the time to be close to daddy. What did you do? What did you do? Ulifanya nini dadangu? Ulifanya nini? Ulijiaibisha. Saizi unataka kuja kuambia Marion amejiaibisha, amejiaibisha nini? Fuck off. Ukishindwa kurudi kanisa, shindwa kurudi kanisa. Na usikuje hapo kwa ile vya Marion kutu address. Marion amekupandisha juu. All of course alikuwa anataka kukusikiza. Sawa?
Naangalia
Alikuwa anataka kukusikiza. Na Marion anasikiza saizi tu kila mtu. Anasikiza kila mtu. Hakuna mtu asikizi. As long as mimi ndo niko hapa Kawira, utatuletea heshima ndogo. Sawa? Ka ushashuka, ushashuka. Hizo miezi Unatupatia za kukua karibu na daddy, tupatie hizo miezi 3 na tuone. Ukikuja tulikuwa close to daddy, na sisi mafala kaa wewe, sawa? Tunajitoa tunarudi, sawa?
Hebu chill.
Wewe mwenyewe ulichoma kwa daddy ulichoma, sawa? Sawa, na usiletee mdomo, sawa? Kana Prince Mwiti, sawa? Na tuna time ya kukuaddress. Tukikuwa na time ya kukuaddress, mi Kawira uniwezi. In fact, Kawira mi uniwezi. And let me tell you, sikuogopi.
Sikia, amesikia, achana na yeye.
And Kawira, you are nothing to me.
Amesikia, achana na yeye.
Let me tell you, Kawira, you are nothing to me.
Achana.
Hey.
Amesikia, achana tu na yeye.
Hajasikia huyu mtoto ni mtoto mjinga sana kuliko mama yake.
Amedrop. Ni hivyo mwanangu.
Anauza simu.
Ah, chill. Usipeane chai sana.
Kawira, usifanye nitoboe siri zote.
Usipeane chai.
Usitaki nipeane chang'aa kwa hii live wewe.
Hebu chill. Hebu chill. Ah, jamani.
Tunauza nini?
Hey.
Kawira.
Ay.
Sasa nifunge mdomo.
Hatuna chai sisi. Sisi tunachang'aa.
Sisi chenye tunaweza wapatia ni chang'aa peke yake.
Ama jerukia.
Walai. Rukia nakwambia ile kitu sisi tunaweza peana.
Ni sauti gani?
Hata Rimanzi wa Mombasa anamuogopa. Sawa? Mimi siwezi mpea. Ile kitu.
Yeye Kanyare akaona kwa sababu utaniaibisha upande wangu, afadhali mimi nianze kujitoa mapema. Kwa sababu guys, mnakumbuka juzi wenye walikuwa pale kwa life ya Marion Naipei, alikuwa mlevi chakari. Alikuwa amelewa teketeke mpaka anaanguka, mpaka anataka kutoa manguo watu wakiangalia. Unaona? Alikuwa amelewa sana, na kumbe Kanyare alikuwa kwa hiyo life, alikuwa anaangalia tu, anaambia mpaka ule PA yake, hebu jaribu kucomment, hebu jaribu kucomment comment pale hivyo, alafu tuone kama huyu msichana at least ata end up his life, kwa sababu anatuaibisha. Na kumbe hapo ndo Kanyare akakuja kufanya nini? Kumuita paka. Akakuja kumuita paka, sababu huyu msichana kumbe hakuwahi badilika. Hata kukuja kanisa alikuwa anakuja kama anapiga nini? Anapiga mvinyo. So baada yao kuachana hivyo wakakosana, Naipei akatoroka akatoka kwa nyumba yake, kwa nyumba ya Kanyare, akaenda akaanza kukaa na demu mwingine pale hivyo ambao wote wanafanya biashara moja. Unaona? Venye amekaa pale hivyo, Kanyare akajaribu kuongea na yeye. Jana ilikuwa Saturday, venye ilikuwa Saturday. Akajaribu kuongelesha huyu msichana, akaambia huyu msichana kesho ni Sunday. Na unajua kabisa kabisa mbele ya watu ni mimi nilikuteua na nikasema wewe ndio utakuwa unafanya nini? Unasoma maandiko na unashindwa. Ni kwa nini au Kanyare anapiganiwa na hao wasichana? Kwa sababu nani yako pale anaitwa nani? Huyu Kawira. Kawira ni Kawira ama ni Nyawira? Kawira ako pale na yeye amejaa wivu, amejaa kijealous kwa sababu the position enye yeye ndo alikuwa anasimamia mbele ya Kanyare, Naipei ndo amekuja akaichukua. Maana Kanyare anapenda test mgeni, anapenda test mpya mpya, so alikuja akafika mahali akaweka huyu msichana anaitwa nani kando, akakuja akaweka huyu msichana anaitwa Nyawira kando. Saizi Nyawira hata ukimwangalia, ukiangalia sura ya Nyawira namna hii, si venye ilikuwa ina nini, ilikuwa inakaa. Saizi sura yake imejaa hasira, akiona tu hivi Naipei anasikia kukasirika kwa sababu position yake, kitanda yenyewe alikuwa analala na Kanyare, saizi Naipei ndo analala pale. Unaona? Na mpaka amekuja na mtoto. Amekuja na mtoto na akasema huyo mtoto anaitwa nani? Anaitwa Pastor Kanyare. Huyo mtoto anabadilishwa jina aitwe Kanyare rasmi. Hiyo kitu imestua watu sana. Hiyo kitu imestua watu sana. Yaani utashindwa Kanyare ni mpaka lini atakuja kujifunza? Huyu jamaa na wanawake. Ai, huyu jamaa na wanawake. Na watu si wajinga, watu si wajinga. Kwa sababu gani? Huwa anatubeba ujinga ati oh, watu wote wanakuanga na mashida pale, wanapata mashida zao huko, wanaibika huko, mahali tu wanakujanga kuweka kambi ni wapi? Kwa Pastor Kanyare. Hiyo ni uongo. Kwani wanaume wangapi wako huku nje na wajaenda kuweka hapo kambi? Wangapi wanaendanga kwa hiyo kanisa? Kwa sababu tumeona wakipitia mambo mingi pale, wakijielezea pale kwa TikTok, wanapitia mambo nyingi, wanaenda kwa Kanyare pale, wanapewa tu fare ya 1000, hiyo story inaishia pale. Lakini hao wengine wakikuja wanakwama. Manzi wa Nairobi alikuja akakwama, kukakuja mwingine akakwama, kukakuja mwingine akakwama, kukakuja Nyawira akakwamia pale kabisa, mpaka anajitanga sijui reverend, mpaka anajitanga nani, akajipea mpaka kacheo pale kwa kanisa. Saa hizi Naipei amekuja aka take over, mtu ambaye tunajua ni mlevi kabisa, mlevi chakari.
Mlevi juu ni jana tu usiku ameshinda, usiku yote ameshinda akiwa live, akiwa analewa, akiwa akikunywa live, watu wakiangalia. Lakini asubuhi tunastajabu, tunaona ati wamerudiana na kwenda kuchunguza, mpaka nikapiga simu huko nikauliza, ala, kwani kunaenda aje? Nikapigia ule insider wangu nikamuuliza, kwani kumeenda aje? Sababu si nani walikuwa wameachana? Akaniambia yeye walikuwa wameachana, na imekuwaje amerudi? Akaniambia hapana, mambo huku kulichange. Kanyare alimapproach akamwambia kuja amfichie nini aibu, akuja amfunike aibu kwa sababu kumeumana. Umeanza kunitusi, nani alianza kumtusi, Naipei alianza kuenda kuanika siri za Kanyare huko, kuanza kuelezea Kanyare venye yako venye yako venye yako. So akakuja kuona huyu msichana akiendelea kukaa huko, akiendelea kukaa mbali, nikiendelea kumfukuza na kumachana na yeye, Ati kwa sababu tu nimemuonja, hapa kutatokea ngori. Hapa kutatokea ngori, na ndio maana akaamua, hey, wacha arudi, wacha tu akae hapa madrama, akunywe kapombe yake pale hivyo, tukiendelea kuhubiri, akiendelea kusoma maandiko. Na unashindwa kweli, wacha tu tuseme, lakini si kwa ubaya. Hao watu wanaendanga kanisa ya Kanyare wanakuanga nomo. Washiriki wenye wanaendanga tu kanisa wanakuanga nomo. Unajua, yes, tunajua yenyewe God alikuja kwa nini? Kwa watu wenye walipotea. Yenyewe God anatafuta roho yenye ilipotea. Yenyewe kanisa ni ya kila mtu, iwe mlevi, iwe ni mwizi, iwe ni jambazi, iwe ni muuaji, wote wanakubalika kwa kanisa. Lakini huwa inakubalika mtu ambaye amekubali kubadilika, si mtu ambaye anakuja pale na kumbe hakuna mabadiliko ashaamua. Unajua, acha nikuambie kitu moja, wokovu inakuanga ni mtu mwenyewe. Mtu ameamua wokovu, kuokoka ni mtu ambaye ameamua. Hata Biblia yenyewe inasema ni mtu ambaye amekubali Yesu Kristo kuwa ni mkombozi wa maisha yake na akaacha tabia zake za kale na akabadilika. Lakini hao Kanyare hakuna hata mmoja anabadilikanga. Kanyare anakuja tu ana clout chase na hawa anawatumia tu, anawatumia, anawatumia, mwishowe anawadump. Kwa sababu the moment tu ameachana na Marion Naipei, juzi tu hiyo siku mbili yenye wameachana, amekuwa ametafuta mwingine amemleta. Tulimuona? Si mlimuona? Kuna mwingine wa TikTok alikuja hapo amezibeba, Kanyare akasema na huyu hajaolewa. Guys, huyu hajaolewa. Mnaona aje nichukue namba? Unaona? Kitu kama hiyo. Na ni siku mbili ndo alikuwa ameachana. Hey, yawa. Yawa, hii ni gani? So, saizi Naipei amerudi rasmi kwa Kanyare. Na kurudi kwao, hapa nataka usikize. Kurudi kwake amekuja into one condition. Kanyare amemwambia usiendelee kukunywa pombe ukienda live. Ukikunywa pombe make sure hauendi live. Unaona? Hauendi live. Kwa sababu gani? Ukienda live unaanza kunichomea. Naye Naipei akaongeza mshahara yake. Akaambia Kanyare, unajua siku hizi hii mali inatoka sawa na nini? Na bei ya CX-5. So itabidi na wewe utop up uongezeka kitu. Mimi kuendelea kukuja kuwapia hapa, maana mimi ni mtu niko biashara. Huyu msichana ako mboka, huyu ako biashara. The day yenye unamuona pale kwa Kanyare ni yeye ameenda in contract. Maana pale watu wanaendanga script. Mimi pale nasikizanga vitu zingine, ushuhuda zingine zinatolewanga hapo, unaona huyu mzee ako script, huyu mzee vitu anaongea bana, hii ni script. Hii ni script. Hii hakuna kitu hapa ina make sense. Unaona? Hakuna kitu ina make sense. So msichana pale akomboka. Na kumbe kuna siri ingine imetolewa. Mtu ambaye alitaka hao watu wakosane kabisa, Kanyare na Naipei wakosane, kwa sababu niliwaambia aje, Kanyare na Naipei wana pamoja. Unaona? Wana pamoja. So nani huyu msichana ambaye anaitwa Kawira? Kawira tunajua kabisa tangu zamani Kawira anapenda Kanyare 100% ile real, na anakuanga na hopes one day Kanyare atakuja amuoe. Unaona? So kumbe Kawira ndo the master plan ya hii yote. Hataki hao watu waendelee kuwa pamoja. Hataki hao watu waendelee kusongeana hivyo pamoja. Hataki hao watu waendelee kufanya mambo yao pamoja. So kumbe ndo aliplan hii a good plan. Akafanya aje? Akaficha zile pesa ambaye ilikuwa inasemekana Naipei alitoroka nazo. Hizo pesa zilikuwa, unaona? Zilikuwa hazikukuwa zimeenda mahali hizo 1 million. So wakati alificha hizo pesa akanyamaza, akajitoa na akazima simu yake, akipigiwa hata asiongelee hiyo story kwa sababu yeye hakuwa mhusika mkuu. Lakini kumbe hiyo pesa alikuwa amepewa. Unaona? Alikuwa amepewa.
Na kwa sababu yeye anapenda Kanyare hakutaka kutumia hiyo pesa, akaiweka. So wakati communication ilikuja kufunguka ya Kanyare na Naipei, Naipei akamwambia hapana, mimi pesa hiyo pesa hata yenye unasema nimetoka naye iko na nani? Iko na nani? Iko na huyu msichana. Na Kanyare venye alienda akapewa hiyo pesa. Ndio akaambia Naipei, haya, na mimi nilikuwa nimeanza kukutusi, haya rudi tuongee, tutengeneze maneno. Tuendelee kuunda kuchase cloud. Tuendelee kuunda maneno. Unaona? Lakini ukweli mtupu, acha nikuambie guys. Kanyare siku moja atakuja kufanyiwa kitu mbaya na hawa wasichana. Maana hawa wasichana, unajua Kanyare ni mbaya kidogo na si mbaya. Mi naona Kanyare si mbaya sana venye tunamuona. Lakini kitu kenye Kanyare anafaa ajue kwamba hao wasichana wako pale, hao wasichana wajekuja kwa ajili ya wanampenda, hao wasichana wajekuja hapo kwa ajili ya kitu kingine. They just look for that money of yours. Wanataka tu hiyo pesa unapeanga watoto yako. Wanataka tu wakae pale wakunyonye pesa, wakunyonye pesa, kwa sababu wacha nikuambie guys na usikie vizuri, kama kuna mtu ambaye si stingy ni Kanyare. Wo, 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 wo. Kanyare, kama pasta wote hapa around, kama kuna mtu si stingy, si mkono gamu, ni Kanyare. Kanyare kutoa pesa anatoanga tu, yani anaishingi maisha ingine tu. Yeah, yani mmepatana tu anaweza kupatia tu do. Bora umemwambia pastor, iko hivi na hivi, hebu niangushie. Hivyo tu. Yeye ana story sijui ati oh kuja nikuone. Ah, ah. Na that's why these old ladies wanapenda pale kwa sababu gani? Anakuja na kauongo kidogo kama ule Meru alikuja tu sijui ni kudanganya pastor, oh nimeibiwa simu, akanunua simu ya 150,000. Hivyo tu. Wengine wanakuja tu hapo wanamdanganya, oh tumefungiwa nyumba. Jamaa anatoboka, ana nini, anawalipia nyumba. Na kuambia kuna siku hao wasichana, siku atakuja aache ujinga huyu Kanyare, apunguze tu ka utoto fulani, aerefuke, akuwe na hekima sasa vizuri. Achane kuleta hao watu karibu. Huyu jamaa ataendesha, hata kuhata na ndege, anaweza nunua hata ndege. Sababu pesa yake nyingi inaishia kwa wanawake. Kwa wanawake. Pesa ya Kanyare inaishia huko. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Mimi nawapenda sana and all time nawaambia manze, may God bless you and keep you safe. Na wa bless tu sana. May peace of Lord and the love of God be with you. Si ndio? Siku zote ama au sio? So in the meantime, bye bye, see you in the next video ndani ya BIGY TV. Kama huja subscribe, subscribe now. Si ndio? Thank you guys. Bye bye.